Wetu, kwa kutambua umuhimu wenu, tunapenda kuwafahamisha huduma zinazopatikana hapa Amal Hospital. Kuhusu aina ya madaktari tulionao katika hospitali yetu, tuna daktari bingwa wa mifupa, lakini vile vile tuna daktari bingwa wa maradhi ya ndani ambaye huyu kitaalamu tunamuita physician, lakini vile vile tuna gyna ambaye huyu ni daktari bingwa wa uzazi na maradhi ya wanawake.
Hello, I'm Dr. Sonia Caridad Vargas Peña. I'm from Cuba. I'm a specialist in gyna and obstetrical cases. I'm here working in Amal Hospital. This is my team work, part of my teamwork. Here in our service, we attend patients, obstetrical patients for high and low risk, for normal pervaginal deliveries, also for cesarean sections and gynecological cases that we provide a lot of service, including the surgical service, pre-op and post-op. Karibuni to Amal Hospital.
Lakini pia vile vile tuna general doctor ambao hawa ni madaktari wa kawaida.
Kwa jina naitwa Abdallah Hamad Abdallah, ni general practitioner katika Amal Hospital. Karibuni sana.
Katika aina hii ya madaktari utakutana na madaktari wa ngozi,
Jina naitwa Abdurahman Al-Hadab, ni daktari wa ngozi, nipo hospitali ya Amal Chake Chake. Kwa kawaida tunakuwa tunapokea wagonjwa siku ya Jumamosi na Jumapili, ndizo siku za kliniki ya ngozi. Tunakaribisha wagonjwa wote, karibuni hospitali yetu ya Amal Chake Chake. Asanteni.
vile vile kuna madaktari wa meno pamoja na madaktari wa macho. Kuhusiana na daktari wa meno, naomba twende tukaone ni kwa namna gani katika kitengo hichi cha meno kunapatikana huduma ambazo wananchi wengi naweza kusema kama walikuwa hawazifahamu kama zinatolewa hapa Amal Hospital.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye kliniki ya meno ya hospitali ya Amal. Hii ni kliniki ya meno ambayo ina huduma za jumla za meno. Tunatoa huduma nyingi zikiwemo kuziba meno, kuweka meno bandia, kufanya matibabu ya tundu za mizizi ama root canal treatment. Tunang'oa meno inapohitajika na matibabu ambayo yanaweza yakawa ya dharura baadhi ya wakati. Huduma zetu ziko siku zote, Jumatatu mpaka Jumapili, na huduma zetu ziko muda wote kuanzia asubuhi mpaka saa 12, na baadhi ya wakati inapobidi kwa dharura daktari anaweza akapatikana usiku. Kwa hivyo ni hospitali ambayo inatoa huduma. Tunawakaribisha watu waje katika muda ambao wana shida. Kuna muda wa asubuhi na kuna muda wa mchana. Unaposhindwa kupata nafasi nzuri muda wa asubuhi, usiache kuja katika wakati wa mchana, kwa sababu huduma pia zinapatikana wakati wa mchana. Na unapokuwa huna nafasi katika siku za wiki, unaweza ukaja siku za mwisho wa wiki kama Jumamosi na Jumapili na ukapata huduma kwa mujibu wa mahitaji yako. Kwa hivyo hata huduma zinazohusiana na mpangilio wa meno pia tunaweza tukatoa huduma hizo, hasa kwa watoto ambao wana kasoro ya mpangilio wa meno ama wana mpangilio wa meno uliokuwa haujakaa sawa. Kwa hivyo kwa ujumla ni huduma ni kliniki ambayo inatoa huduma nyingi kwa pamoja. Hii ni kliniki ya jumla ya meno inayotoa matibabu kwa upana wake kwa mujibu wa mahitajio ya watu. Tunajitahidi kutoa huduma na tuna timu kubwa ya watoa huduma, sio mtu mmoja tu. Tuna madaktari wa level tofauti ambao wanatoa huduma ili tuweze kuwafikia watu wetu kwa huduma wanazozihitaji. Na lile ambalo hatuwezi kuwafikia kwa huduma, tunawapa ushauri na kuwaelekeza mahala ambapo wanaweza wakapata huduma bora zaidi. Kwa hivyo tunawaomba muendelee kuitumia hospitali hii kwa ajili ya manufaa mapana ya afya ya kinywa na meno. Karibuni tena kwenye kliniki ya meno, karibuni Amal Hospital. Asanteni.
Karibu katika hospitali ya Amal. Kwa majina naitwa Dr. Hashim katika kitengo cha meno.
Mhm.
Unaitwa nani?
Naitwa Yasir.
Yasir.
Mhm.
Karibu katika hospitali ya Amal.
Asante.
Naam Yasir, una tatizo gani leo?
Bwana, mimi nimesikia huko katika hospitali ya Amal kuna huduma nzuri za meno na madaktari wapo vizuri. Kwa hiyo nimekaa nimeona bora nije nitizame kinywa changu, je, kama pengine kuna tatizo lolote ili mpate kunisaidia.
Ah, okay. Karibu.
Haya, asante.
Haujawahi kuhudhuria katika Hospitali yoyote labda kuchekiwa afya yako ya meno?
Kiukweli wakati nasoma nilienda mara moja tu kwa ajili ya kucheka.
Na ulipokwenda ulikuwa una shida yoyote, labda jino kuuma au
Nilikuwa sina shida yoyote, lakini nilienda tu kwa ajili ya kufanya uchunguzi basi.
kwenda kuangalia? Karibu.
Haya, asante.
Niruhusu niangalie kinywa chako.
Haya, sawa, matatizo.
Nikiwa na mteja wangu hapa ndugu Abubakar, ningelipenda kufundisha namna nzuri ya kupiga mswaki. Kupiga mswaki ni zoezi ambalo tunalifanya kila siku, miaka nenda miaka rudi, lakini kuna makosa makubwa tunafanya. Na kwa sababu ni jambo ambalo tunalifanya kila siku, makosa tunayoyafanya kila siku yamekuwa yana gharama kubwa kwenye afya zetu za kinywa na meno. Kabla sijafanya zoezi la kuonyesha namna nzuri ya kupiga mswaki, ningelipenda kufundisha vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kuwa yapo matatizo makubwa ambayo yanatokana na kutokupiga mswaki vyema. Matatizo hayo ni tatizo la kutoboka kwa meno. Kutoboka kwa meno kunaweza kukasababishwa pamoja na mambo mengine, lakini kutopiga mswaki vyema kunachangia sana tatizo la kutoboka kwa meno. Lakini tatizo jingine muhimu ambalo linachangiwa kwa asilimia kubwa na kutopiga mswaki vyema ni maradhi ya fizi. Maradhi ya fizi, moja kati ya dalili zake ni kutoka damu kirahisi wakati wa kupiga mswaki, meno kulegea, kufanyika kwa ugaga kwenye meno na mtu kupoteza meno, si kwa sababu meno yake yametoboka, lakini kwa sababu meno yake yamekuwa yakilegea sana, na mwisho kutoka. Kwa hivyo kupiga mswaki ni nyenzo muhimu sana katika kuzuia kutokea kwa maradhi haya mawili: kuzuia kutokea kwa maradhi ya kutoboka kwa meno na kuzuia maradhi yanayotokana na matatizo ya fizi. Kutoboka kwa meno ni jambo ambalo linajulikana sana kwa sababu ndio tatizo ambalo linawaleta watu hospitali zaidi kuliko tatizo lolote kwenye kliniki za meno. Dalili za kutoboka kwa meno ni meno kuuma sana, na ndio maana mara nyingi unawakuta watu wanakuja hospitali kwa sababu meno yametoboka na yanauma sana. Meno kufanyika matundu ni dalili za kutoboka kwa meno. Kwa hivyo upigaji mzuri wa mswaki unaweza ukatuepusha na matatizo yote mawili, tatizo la kutoboka kwa meno na tatizo la fizi ambalo linaweza likapelekea kupotea kwa meno baadaye. Sasa kwenye kupiga mswaki ni muhimu sana kuzingatia unapiga mswaki mahala gani, na unahitaji kuwa na utaratibu utakaohakikisha hakuna mahala ambapo unapaacha. Nilio nao hapa ni mfano wa mdomo ambao unaonyesha meno ya juu na meno ya chini. Ukiangalia meno ya juu kama yalivyo, unaweza nayo pia ukatambua sehemu. Kuna upande wa nje wa meno kama unavyoonekana, kuna upande wa ndani na kuna upande wa kutafunia. Sehemu zote hizi zinapaswa kusuguliwa vyema ili kuhakikisha kuwa meno yako yanaepukana na matatizo ya fizi, lakini pia unapunguza uwezekano wa meno kutoboka. Na kwenye meno ya chini vile vile kuna upande wa nje, kuna upande wa ndani na kuna upande wa kutafunia. Sehemu zote hizi zinatakiwa zisafishwe. Na pia kuna sehemu ya juu ya ulimi ni muhimu sana kusafisha, kwa sababu sehemu ya juu ya ulimi ni sehemu ambayo ina mabonde mengi sana na inahifadhi vyakula na uchafu, na ni rahisi kusababisha tatizo la harufu mbaya mdomoni. Kwa hivyo wakati wa kupiga mswaki ni vizuri meno ya juu ukayapiga pake na meno ya chini ukayapiga mbali. Usichanganye meno kwa pamoja wakati wa kupiga mswaki, kwa sababu kufanya hivyo kunaweza kukapelekea kuziacha baadhi ya sehemu. Sehemu ambazo unaziacha kila siku zinajengeka matatizo kidogo kidogo, na kama unaiacha kila siku, tafsiri yake ni kuwa utaendelea kuiacha kwa muda mrefu, na hapo kutatokea tatizo kubwa baada ya muda fulani. Kwa hivyo ni vizuri ukaanza kupiga upande wa juu. Upige upande wa juu sehemu zote, upande wa nje, upande wa ndani na upande wa kutafunia. Ikesha ndio uhamie upande wa chini. Kwa hivyo ningelipenda kuonyesha mfano wa namna ambavyo tunapendekeza watu wapige. Anza meno ya mwisho upande wa nje, na hakikisha kwamba mswaki wako ncha zake zinagusa sehemu ya jino nyeupe na pia sehemu ya fizi, kwa Kwa sababu hii sehemu ambayo jino linakutana na fizi katikati hapa ndio sehemu ambayo kuna tatizo kubwa huwa linajitokeza la fizi. Kwa hivyo hakikisha unasafisha vizuri sehemu moja ukiwa umerejea rejea kama mara 5. Baadaye sogea mbele kidogo, sehemu moja rejea rejea mara 5, sogea mbele mpaka ufike mbele kabisa. Geuka upande wa pili, bado tuko upande wa nje, anza meno ya mwisho. Meno ya mwisho ni muhimu kuanza mwanzo kwa sababu ni rahisi kuyaacha meno ya mwisho kuliko meno ya mbele. Kwa hivyo sehemu moja rejea rejea mara 5, hakikisha mswaki wako unasafisha pia hii sehemu ambayo meno yanakutana na fizi. Watu wengi wanaweza wakawa wanasugua sehemu hii nyeupe ya meno, lakini sehemu hii ambapo fizi inakutana na meno wanaiacha, na hapa ndo ambapo panajengeka tatizo kubwa. Ukimaliza upande wa nje wote, endelea kusugua upande wa ndani kama ulivyofanya upande wa nje. Sehemu moja rejea mara 5, anza nyuma uje mbele kama tulivyofanya kwa upande wa nje. Upande wa pili nako endelea, anza upande wa ndani wa meno, anza meno ya mwisho usogee mbele kama tulivyofanya kwingineko. Ukishamaliza kupiga upande wa ndani, njoo upande wa kutafunia. Sehemu ya juu ya meno ambapo ni upande wa kutafunia, kiasili ni sehemu ambayo ina mabonde mabonde. Isiposafishwa vizuri inabakisha vyakula na inaweza ikachangia sana meno kutoboka. Kwa hivyo hakikisha unasafisha vizuri upande wa kutafunia meno ili uweze kuwa na meno yenye afya na upunguze uwezekano wa meno kutoboka. Ukimaliza upande wa juu, fanya hivyo kwa upande wa chini. Sugua upande wa nje wote, sugua tena upande wa ndani kama tulivyofanya juu, sehemu moja rejea mara 5, na sugua upande wa kutafunia kama tulivyofanya juu. Kwa chini, kwa sababu ndiko ambako ulimi upo, hakikisha ukishamaliza safisha sehemu ya juu ya ulimi. Jambo hili litakuepusha na tatizo la harufu mbaya mdomoni, jambo ambalo linawatesa watu na limekuwa likilalamikiwa sana. Kufanya hivyo utakuwa umepiga mswaki vyema, na kufanya hivyo kutakusaidia kupunguza uwezekano wa kutokea matatizo makubwa ya fizi na meno kutoboka. Vitu vingine viwili vya kuongezea ni kuwa hakikisha kila unapopiga mswaki unatumia dawa ya meno yenye madini ya fluoride, kwa sababu kutumia dawa ya meno yenye madini ya fluoride kunasaidia kupunguza uwezekano wa meno kutoboka. Lakini jengine ambalo watu wasilisahau kabisa ni kuhakikisha kuwa kila baada ya muda fulani unamuona daktari wa meno kwa ajili ya uchunguzi, lakini ni muhimu sana pia ufanye usafishaji wa kitaalamu alau mara 2 kwa mwaka, kila baada ya miezi 6, kupunguza uwezekano wa kutokea kwa tatizo la fizi linalojikusanya kwa muda mrefu. Tukifanya hivyo itatusaidia sana kuishi na meno yenye afya na yatakayodumu siku zote. Kupoteza meno ni jambo ambalo linaleta mateso makubwa kwa watu, maisha yao yanapungua sana ubora kwa sababu ya kupoteza meno. Kwa hivyo kuyahifadhi meno ni jambo ambalo linakuza sana ubora wa maisha yetu.
Ndugu mteja, pia naomba nikufahamisha kwamba tunatoa huduma za kimaabara. Tunasema hivi, hizi ni huduma za vipimo. Katika maabara yetu utakutana na wataalamu wetu ambao wanatoa huduma za vipimo tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna kipimo cha wingi wa damu tunaita HB, kuna H pylori, hicho tunasema ni kipimo cha haja, na vipimo vingine vingi ambavyo tunavitoa katika maabara yetu. Lakini vile vile tuna kitengo cha radiology, tunasema hichi ni kitengo cha mionzi. Hapa tunatoa huduma za x-ray, tunatoa huduma za ultrasound na nyinginezo. Wapenzi wateja wa Amal Hospital, na hapa tupo katika chumba cha theater, tunasema ni chumba cha huduma za upasuaji, na tuko na mhusika wa hichi chumba ambaye atatupa maelezo mafupi kuhusiana na huduma ambazo zinapatikana hapa. Karibu tumuone kwa pamoja. Tupo katika chumba cha theater au chumba cha upasuaji. Ikiwa ni mhudumu katika chumba hiki, tunaomba tufahamishe hii ni sehemu gani za
Hii ni sehemu ambayo mgonjwa anapotoka wodini kwa ajili ya matayarisho, kumtayarisha kwa ajili ya kuingia theater, kwa ajili ya procedure. Kwanza anafikia hapa, anapata mapumziko. Hapa tunampa mawazo ya tiba yake ambayo atafanyiwa ili kwa ajili ya kumtoa hofu.
inafanyiwa.
Hatuwezi tukamchukua moja kwa moja wodini tukaingia naye kwenye chumba moja kwa moja, anaweza kupata mshtuko. Kwa maana hiyo hichi tunaita ni chumba cha mapumziko kwa ajili ya kujitayarisha kwa procedure. Tunapotoka naye kwenye procedure moja kwa moja anafikia chumba cha hapa ambacho kinaitwa ni chumba cha ahueni. Hapa anapata tena mapumziko, baadaye ndo anarudia wodini kwake hali ya kuwa ameshajielewa, ameshajitambua, yuko sawa.
Upasuaji kiko ndani kabisa.
Chumba cha upasuaji kipo ndani.
Tupo Amal Hospital, nikukumbushe kwamba bado tupo Amal Hospital, tunaomba tukaone.
Asante. Hiki ni chumba cha upasuaji cha Amal Hospital.
Haya.
Hichi ni kitanda. Hiyo ni mashine ambayo inatumika kwa ajili ya anesthesia na mambo mengine kama ya oxygen na vitu ambavyo mwenyewe daktari anesthesia anavijua anavyovifanya. Hichi ni chumba, ni kitanda ambacho analazwa mgonjwa. Na hivi vyote vilivyomo humu ndani ni vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya operation mgonjwa anapofika humu.
Ndugu wateja wetu wa Amal Hospital, tukiwa tupo katika chumba cha upasuaji hapa, tayari tumeshaonana na mhudumu wa hiki chumba na akatupatia maelekezo ya kutosha kuhusiana na namna gani huduma zinafanyika hapa. Kikubwa ni kuambie kama Amal Hospital tunaendesha huduma za operation au upasuaji kutokana na siku ambazo zimewekwa na madaktari wetu. Cha kufanya wewe kama ndugu mteja ambaye unahitaji kuja kupatiwa huduma yako hapa, unatakiwa ufike sehemu ya mapokezi ile pale kwa ajili ya kupatiwa maelekezo na siku yako ya kufanyiwa huduma utaweza kuelekezwa kufanyiwa kwa wakati. Karibuni sana.
Wapendwa wateja wetu, tunaelewa ya kuwa raha ya matibabu ni upatikanaji wa dawa zilizoainishwa na daktari. Hivyo ukifika Amal Hospital usiwe na hofu kabisa, kwani lipo duka la dawa kwa ajili yako. Kumbuka, duka hili ni kwa wateja wote wanaopata huduma hapa hospitali na hata wateja wa nje wanakaribishwa kupata huduma. Amal Hospital, kwa huduma bora za matibabu.
Ndugu mteja, katika kufahamu umuhimu wako juu ya upatikanaji wa huduma zetu, tunaomba ikiwa utafika Amal Hospital, elewa ya kwamba upo sehemu salama na huduma zetu zinapatikana kwa njia zifuatazo. Kuna njia malipo ya kawaida. Hapo utalipia hela mkononi na utapata maelekezo kutoka kwa wafanyakazi wetu katika kitengo cha mapokezi. Lakini vile vile kwa sasa tunapokea bima za aina zote, ambapo ni bima ya NHF ambao wengine wanasema ni bima Tanzania Bara, hii inafanya kazi hapa. Tuna bima ya ZHSF ambayo hii tunasema ni bima ya Zanzibar, pia vile vile hii inapatikana. Lakini kuna Assemble Insurance pamoja na Britam. Zote hizi ni aina ya bima ambazo huduma zake zinapokelewa hapa. Karibuni sana kwa ajili ya kuhudumiwa na sisi, furaha yetu ni furaha yenu. Ikitokezea kuna sehemu yoyote ambayo ndugu mteja haujaridhishwa nayo au unataka kutushauri kwa ajili ya kuboresha huduma zetu, tunaomba basi uwasiliane na sisi kupitia nambari za simu ambazo zimewekwa katika sehemu ya mabango katika nguzo zetu. Lakini vile vile unaweza ukatuambia moja kwa moja kwa kuanzia sehemu ile ya mapokezi na ushauri wako utafanyiwa kazi. Ndugu wateja, tunashukuru sana kwa maoni yenu na ushauri wenu ambao mnautoa, na huu ndio umetuwezesha sisi kupanda daraja kutoka daraja la pili hadi kufika daraja la tatu. Ushauri wenu ni muhimu sana kwetu. Karibuni sana Amal Hospital kwa huduma bora za matibabu.